Michuano ya CECAFA ni michuano ambayo inaweza kabisa kabisa, ni michuano sahihi kwa wakati sahihi, isipokuwa tu mwalimu anatakiwa kuwa smart kidogo.
Sahihi kwa wakati sahihi.
Najua anatamani kuona timu ina perform sana, lakini ni kipindi ambacho performance ili nzuri lazima atumie wachezaji wake bora mara nyingi. Kwa hiyo angalie ni namna gani anaweza akawa anafanya rotation ndani ya mashindano ili wachezaji wasije wakaumia kabla ya mashindano. Kuumia ni inatokea wakati mwingine ajali ya kawaida, lakini mwalimu angalie naye kwa nafasi yake anawezaje kuwalinda wachezaji wazuri kwa kuwapa minimal minutes za kucheza, wasicheze kupita kiasi, kwa sababu najua nature ya wachezaji walivyo.
Okay.
Wakipewa nafasi kwenye michuano ya CECAFA, pia mchezaji kama Jobu bado atataka kucheza vizuri kama alivyo kawaida yake. Kwa hiyo inaweza ikamtengenezea mazingira mtu akaja akamgonga akamuumiza. Mchezaji kama Faisal, yeye kila mechi kwake akicheza anataka kuperform vizuri. Leo hii anaenda kucheza against watu ambao tunakuja kukaa nao hapa kwenye mashindano baadaye.
Kwa mfano itakuanza bana Senegal na nini.
Watu wanakugonga, tunakuja kumkosa mchezaji mzuri kama Faisal. Kwa hiyo mwalimu naye angalie kwamba ana jukumu la kuwalinda wachezaji wake mwenyewe, lakini hata kuwakumbusha wachezaji wake kwamba na nyinyi wenyewe mkiwa uwanjani msijitengenezee exposure ya kuumia. Maana mchezaji mwingine anaweza akachukua mpira akawa anawanao watu wote wanaokimbiza mpira mmoja, hawezi kuachia ukae nao muda wote, wanaweza wakakufika.